Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Carry Mastory, mama asiyepitwa na taarifa, mama wa kusema watu, mama ambao anawataki sana wale watu wa WCB. Jana tunakumbuka, tunajua ilikuwa ni siku ya kumbukumbu kuzaliwa kwa mwanadada Kajala. Tuweza kuona watu wengi sana walikuwa pale, kina Mimi Mars, kina Paula mwenyewe, watu wengi Silamata, watu wengi sana walikuwa pale, kina RAYVANNY, Vanny Boy waliweza kumpa zawadi, vitu kama vile. Sasa nishi kubwa kwa Carry Mastory ni baada ya kuonekana RAYVANNY akitoa zawadi ya pesa, akimimina pesa kwenda kwa mama mkwe wake. Watu wanasema kwamba hauna heshima, unaenda kumsogelea mama mkwe wako hivyo, unajua zile, lakini ni kawaida sana. Kwa hiyo alikuwa anataka hizo pesa amfikishie, amrushie, au lazima angefika pale akampa, sio mbaya kwa sababu hajamvunjia heshima. Kumsogelea pale kumpa pesa sio kesi. Yeye Carry Mastory kupitia kurasa yake ya Instagram amekuja kuchukua video ambayo inamuonyesha RAYVANNY akiwa anatoa pesa kwenda kwa Kajala. Asili ya watu ni familia, asili ya watu ni kitu kimoja. Na RAYVANNY anaonekana mtu mwenye furaha sana, kwa sababu maisha anayoishi inaonekana tofauti kabisa na maisha ambayo alikuwa anaishi na Fayvanny, kwa sababu sijawahi kumuona akiwa na mama mkwe wake au mama yake RAYVANNY akiwa anafanya mapati kama haya, lakini sasa hivi kwa muda mfupi tu hivi tunaweza kumuona Kajala akiwa na mkwe wake au RAYVANNY akiwa na mama mkwe wake pia. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti mwanadada Carry Mastory, alafu tuone kaja kuandika nini na watu akamwambia nini. Kama hivyo kuangalia video, RAYVANNY alikuwa akigawa pesa nyingi sana kiukweli kwa mama mkwe wake, nyingi sana. Alafu akasema kwamba enjoy your day. Carry Mastory akaja kuchukua na kusema kwamba haya sasa ikafika muda wa RAYVANNY kutoa pesa na kumtunza mama mkwe wake, mama mzaa chema. Alafu akamtagi pale Kajala Frida na enjoy, ukipendwa na mama mkwe raha sana. RAYVANNY kapendwa na mama mkwe, ndio maana anakula maisha, anagawa pesa kama zote. Mwacheni agawe pesa, anazitafuta kwa nguvu yake mwenyewe. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba haoni hata aibu na uzee wake. Sasa mahakamani alikuwa anaendaga kufanya nini? Njaa hizi zitatukuja zisitoe roho jamani, tufanye kazi. Kwamba kipindi kile anaenda hadi mahakamani kumshtaki RAYVANNY, leo hii anaanza ndo anapewa pesa hadi aibu maskini. Kwa hiyo angefungwa RAYVANNY, hizo pesa angezitoa wapi? Anasema kwamba mahakamani alikwenda, ila polisi alienda kwa ushawishi wa Harmonize. Anasema kwamba uchawi upo jamani. Anasema kwamba haha, njaa mbaya jamani. Anasema kwamba uzee ulimpa wewe miaka 37 ni mzee huyo, Nazari je tumuiteje? Anasema kwamba acha wivu wewe ili uweze kunenepa. Anasema kwamba kwa kweli si mzee, maana huyo hata chui akitaka anamchukua. Anasema njaa mbaya se I say I say. Anasema kwamba mapaja wazi mbele ya mke wake jamani, hii dunia tunakuelekea sio kuzuri, tunakuelekea sio kuzuri, kwamba mapaja wazi mbele ya mkwe. Wanasema kwamba ndio maana Konde aliwatafuna wote, hakujali huyu ni mama mkwe, huyu ni binti, huyu ni mama, si wote. Wanasema kwamba mimi kinachoniumiza ni hizo pesa, hana wazazi jamani, ndio maana wanasemaga watoto wa kiume huwa hawakumbuki kwao. Kwa hiyo maana yake kuona kwamba RAYVANNY akitoa pesa kwa Kajala unahisi labda hatoi pesa nyumbani kwao kwa mamake mzazi. Anatoa pesa bana, hawezi akaacha kutoa kwa mamake kwa sababu ni mamake aliyomzaa. Hawezi akajisahau kiasi hicho akaanza kutoa pesa kwa mkwe alafu akamsahau mamako mzazi. Ila wapo hivyo, lakini sidhani kama RAYVANNY yupo kihivo kama unavyofikiria wewe kwamba hizo pesa zinakuuma kwa sababu hakumbuki kwao. Unasema kwamba wewe unaamini aliwatafuna kweli na wewe? Okay, anamwambia kama unaamini kama alimtafuna RAYVANNY, Paula pamoja na Kajala, huyo Harmonize. Anasema kwamba aibu, aibu nasikia mimi jamani. Anasema jitu zima mipaja nje, yani sisi wanawake wa kweli. Lo, hapana ise, tujistiri jamani. Anasema kwamba alivyoinama kama ananyolewa. Wanasema kwamba hiyo ni 50 bobo ya Kenya. Wanasema kwamba ya Arabi nipe kazi, nipe kizazi chenye Chenye chembe chembe za aibu jamani, maana du huyu mwanamke hana hata aibu. Unasema kwamba mama mipaja nje nje, du hapana. Unasema kwamba hivi mkwe wake akimtongoza atamkataa? Mama mkwe unavaa nusu uchi mbele ya mkwe wako kweli, hata ujiheshimu? Hapana, hii kizazi sio kizazi. Unasema kwamba hela za bandia hizo asituchoshe. Unasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyu ndo mama mkwe mapaja nje. Naona watu wamemwandama sana mwanadada Kajala kukaa mapaja nje wakati anapewa pesa na Rayvanny, kitu ambacho hawajakipenda wengi, wanalaumu. Wengine wanasema inna lillahi la inna ilaihi rajiun. Mungu tunusuru na kizazi hiki, mapaja nje mbele ya mkwe wake, kweli hata aibu haoni jamani. Mungu tunusuru na vizazi vyetu. Hizo ni baadhi ya comments. Wanaendelea kushusha maoni yao watu ambao wanaumia. Wanasema yani hapa Kajala ndo anapenda kitu kama hiki. Siku Rayvanny akishiwa anamtafutia bwana mwingine binti yake. Mimi nawaambieni kama hamtaki kuamini. Wanasema kwamba mchawi pesa jamani. Wanasema kwamba fake life is good to watch. Wanasema kwamba mama kavaa kichupi mbele ya mtoto wake na mbele ya mkwe wake. Wanasema kwamba naona mama anamwonea aibu mkwe wake, anamwonea aibu mama jamani. Sema mama mkwe kaka mbele, mama mkwe kaka mbele ya mkwe wake mipaja nje nje. Mama mkwe si kaka, mama mkwe mbele kaka sijui nini. Wanasema kwamba yana mwisho tu haya jamani. Sema tujikumbushe kidogo. Wanasema kwamba lakini akinyonge sana. Anasema hivi mamake huko kijijini anaona tunavyomchuna mwanae huku, atusamee jamani. Mama Rayvanny atusamee kabisa, sisi pesa tunakula. Anasema kwamba ina maana Rayvanny hajatamani mapaja ya mama mkwe. Jamani, watu wana roho mbaya nyie, mnafikiria mabaya sana. Wanasema kwamba mambo yanaenda kasi kikweli. Anasema kwamba Harmonize alikosea kuwachanganya. Sasa mpaja wa mama mkwe unaleta hamasa kuliko wa mtoto, hadi raha sana. Siku moja tutegemee kuona XX mama na mwana. Jamani. Anasema kwamba ule upaja si ukweli, ni hatari. Rayvanny mimi naamini anaulemezea mate, ila basi tu anavunga Mnyamwezi fulani. Anasema Kalima Story utakufa mwaka huu kwa pressure inakupanda na kushuka. Huyu ndo Rayvanny anagawa pesa kwa mama mkwe wake, muache. Wanasema kwamba wakiumwa hawachelewi, utasikia oh, ndugu wa Tanzania nahitaji sana mchango wenu, nipelekwe India nikatibiwe sasa hivi. Sivyo pesa unazimwaga. Kwa siku kija kutoa msaada tutakaa kimya na kukaa pembeni, na sisi wa Tanzania hatuchangi. Huyu anasema kwamba mwanamke huyo jamani. Wanasema kwamba muona mama mkwe yuko uchi jamani mbele ya Rayvanny jamani, kuwe na huruma jamani, kizazi hiki kinaenda wapi? Hizo ni comments za, au ni comment na malalamiko ya watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amemposti video ya Rayvanny akimwaga pesa kwenda kwa Kajala. Unaona maoni gani? Weka comment yako basi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.